Mambo vipi? Kama kaa tupo ndani ya mtaa ambapo tumekutana na MC, alafu hakujua kama yuko mitaa inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Mimi kilichonivutia kwanza ni mkoko, alafu kuja kuchunguza nikakuta ni wewe.
Mbona kawaida tu rafiki yangu. Eh?
Vipi, tuna muda gani tupo kwenye hii?
Eh, muda sana tu mbona kama miezi mingapi? Miezi kama 4 hivi. Ile mtoka Dubai sasa.
Okay.
Miezi 4 5.
Miezi 5.
Miezi 5.
Okay.
Eh.
Kwa wale wataalamu wa magari labda wakijiuliza swali, hii ni gari ambayo inspiration yake kwa upande wako imeanzia wapi mpaka kusema mimi I need this?
Ah, hii inspiration yake sababu nimemiliki Harrier nyingine. So hii model yake nikaa nimependa, kwa hiyo nikasema at least nitoka kwenye ile Harrier ile, hii Harrier pia nafikiri I don't have to miss this kind of model.
Oh yeah.
Yeah. Yeah, so nimependa hii kinda ipo kidogo, ipo class, ipo ina details fulani za unyama.
Hii kidogo ime advance. Okay.
Ah.
Kikubwa unachokipenda kwenye huu mkoko, yaani kikubwa ambacho you like about this car?
Una kipindi cha Mandinga nini?
No. Nataka tukufahamu.
Yeah.
What do you like about this car?
Hii gari iko so comfortable kiukweli, yani ukikaa unasikia kabisa kwamba upo, yani ukiwa na drive una enjoy yani.
Oh yeah.
Yes, alafu hata fuel consumption yake sio yes, yeah, yani haitumii mafuta kabisa, lakini pia ina details fulani hivi ukiangalia dashboard yake ilivyokaa, dashboard yake imekaa kidogo ina unyama fulani hivi, umeona?
It's not that expensive. Oh yeah. Oh yeah.
Napenda detail hapa juu,
Oh, okay, inafunguka juu.
napenda inavyofunguka hapa juu. Okay, bye. Haya, poa.
Okay.
Kwa napenda pia details za hapa, yani imekaa ina unyama fulani, full option yani.
Okay.
It is a full option kind of car.
Sawa. Na hii
Napenda pia siti yake hizi nyeupe kidogo imekaa kama presidential hivi.
oh yeah.
Yes, umeona?
Ukisema presidential unazungumzia magari kama ya viongozi.
Yes, yeah.
Okay.
Yeah, magari kama viongozi.
What is so extra about Apple?
Ah, hapa hii inatoka kabisa pia nikiamua kuitoa, si unajua unaweza ukatoka kule upate ile upate fresh air kabisa, lakini ukiangalia nani zake hizi, yani ni kama una touch tu, yani ina vitu fulani hivi, unyama ni mwingi sana, yeah.
Fresh air. Gara B unaenjoy sana. Sawa, hii ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba ushereheshaji, kushika mic kwa ajili ya kutoa burudani na kuongoza shughuli tofauti tofauti kubwa zenye hadhi kunalipa upande wako.
Yes, of course, kwa sababu maisha yangu mimi nafanya yanategemea ushereheshaji.
Naweza kuisema ni entertainment moja kwa moja. Vipi zinapokuja zile hatua za kutoa heshima kwa njia kama tuzo, do you guys think mnapewa ile heshima ambayo mnastahiki kwa kile ambacho mnakifanya?
Na kikweli, alafu muongea swala muhimu, unajua sisi washereheshaji, kwa mfano kuna tuzo hizi za TMA, Tanzania Music Awards.
TMA.
Yeah, sisi washereheshaji tuna nafasi kubwa sana ya kupromote muziki ya Kitanzania, Bongo Flavors. Kwa mfano mimi ukiangalia hakuna msanii ambaye anatoa nyimbo.
Oh, yeah.
Hakuna msanii ambaye anatoa nyimbo au wote unaojua A-list bila kuponyezea. Wimbo anaweza anatoa kesho, alafu leo anagarabie huu mzigo wangu unatoa kesho, mwanangu, hebu usikilize huo.
Oh, yaani unaisikiliza kabla.
Hebu usikilize huo mzigo mwanangu, alafu kama vipi basi utishe nao ukumbini. Kwa hiyo the way ambavyo nakupa na hype, the way ambavyo nautumia ukumbini ni sehemu pia promotion ambayo unaipata. Umeona eh? Kwa hiyo watu wana hata ukipost wakati mwingine wimbo nani huo? Ukiona comment wimbo nani huo? Oh, wimbo nishaupata bado bwana harusi. Unajua zile vitu kama hivyo.
Oh, okay.
Kwa hiyo sisi tuna nafasi yetu kwenye entertainment industry. Nafikiri wadau pia wafanye jambo watukumbuke bwana.
Okay.
Isipite hivi hivi, isiwe kinyonge.
Okay.
Yeah, isiwe kinyonge. Hata wasanii pia wanatakiwa appreciate kuna moja ama nyingine.
Okay.
Yeah.
Yes, niliona kwenye Tanzania Consumers Choice Awards, ilikuwa ni last year if I'm not mistaken, ulichukua, lakini haikuwa specific kwa ajili ya ushereheshaji moja kwa moja, lakini ilienda kwa sababu watu wanapata huduma yako ile pale ilikuongezea, na unadhani ziwepo nyingi za namna hile?
Yeah. Yeah, sure. Nimechukua na of course ilikuwa imefuatana na moja ambayo imeandaliwa na Kenya ambayo pia ni East African Awards, stuff like that.
Yes.
Yeah, kwa hiyo zile kama zile zinatuheshimisha na zinatuongezea thamani kiukweli, kwa sababu mtu akiangalia kwamba is an awarding winning MC wa Africa, awarding winning MC East Africa, Automatically inatupandisha thamani, na inavyotupandisha thamani, si unajua kuna maokoto tena.
Rates zinapanda.
Yeah, of course rates pia zinakuwa zinapanda kwa sababu unajua demand inakuwa ni kubwa. Whatever higher the demand, higher the supply.
Oh yeah, for sure.
It is what it is.
Sawa basi tuache, umesema kwamba you enjoy so much kuendesha huu mkoko.
Yeah.
Do your thing.
Well, let me do my thing, man.
Yeah, thank you so much for your time, bro.
Nashukuru sana. Cheers, bro. Asante sana.
Enjoy, bro.
Sema sijaiosha osha nini?
Mbona iko sawa?
Eh? Ina vumbi vumbi kidogo.
Iko sawa. Bana, huyo ni MC Gara B Garawat, ana enjoy kila ambacho kinamfanya aenjoy usafiri wake ambao ni mpya kwa sasa hivi. Naitwa D Mike na